1.9 wa madawati na viti vya shule utakaowezesha wahudumu wa jua kali kuuza takriban madawati 650,000 yaliyotengenezwa humu nchini. Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi mradi huo alipozuru kiwanda kimoja cha kutengezea madawati mtaani Umoja, kama anavyotuelezea kunradhi mwanahabari wetu wa maswala ya elimu Andrine Kilemi.
Akiandamana na waziri wa elimu Profesa George Magoha pamoja na mwenzake wa usalama Fred Matiang'i, Rais Kenyatta alifanya ziara katika kiwanda cha utengenezaji wa viti na madawati cha Dean Achesa kilichoko mtaani Umoja hapa jijini Nairobi.
Unaelewa hii kazi sasa kabisa.
Kenyatta alizuru kiwanda hicho kukagua utengenezaji wa takriban madawati 650,000 yatakayosambazwa katika shule mbalimbali za umma humu nchini kwa matumizi wakati shule zitakapofunguliwa. Hatua hii ikiwa ishara ya maandalizi ya ufunguzi wa shule nchini.
Kila kijana aweze kujisimamia.
Rais Kenyatta ameagiza wizara za elimu na usalama wa ndani kuhakikisha kuwa mradi huo unawafaidi wafanyakazi wa jua kali wa humu nchini kwa kuwapa kandarasi za kufanya kazi hizo. Haya yakijiri, Wizara ya Elimu imetoa mapendekezo ya mwongozo utakaofuatwa pindi tu shule zitakapofunguliwa, nia kubwa ikiwa ni kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Kwenye orodha ya mapendekezo hayo ni kwamba taasisi za mafunzo zitahakikisha kuwa mafunzo yanafanyika nje ya madarasa na kumbi za masomo. Na iwapo kwa wakati mmoja wanafunzi watahitajika kuwa madarasani, basi umbali wa mita 1.5 utazingatiwa kikamilifu. Wizara hiyo pia inapendekeza kuwa madawati na meza yapangwe kwa mstari, yote yakielekea upande wa ubao, kupunguza mtagusano wa wanafunzi wa ana kwa ana. Madawati na viti yatanyunyuziwa dawa kila siku na yatatumika na mwanafunzi mmoja kila mmoja. Madarasa, kumbi za masomo, vyoo, madirisha pamoja na milango itanyunyuziwa dawa mara mbili kwa siku. Kila darasa litahitajika kuwa na pipa la taka linalofunguliwa kwa kukanyagwa kwa mguu. Kwa wanafunzi wa shule za bweni, vitanda vyao vitapangwa kwa utaratibu utakaohakikisha kuwa hakutakuwepo na msongamano kwenye bweni. Wanafunzi hawataruhusiwa kutumia vifaa binafsi kama vile lapalapa, viatu, sabuni pamoja na vitanda kwa pamoja. Shuka za vitanda zitatarajiwa kuoshwa kila baada ya wiki moja. Maeneo yaliyo karibu na bweni yatasalia kuwa safi kila mara. Na kwa wanafunzi wenye mahitaji zaidi ya kiafya, huduma hitajika itatolewa kwao kikamilifu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hivi majuzi alisema kuwa huenda shule zikafunguliwa kabla ya mwaka ujao, mkutano utakaohusisha wizara mbalimbali ukitarajiwa kabla ya tarehe 25 mwezi huu. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.